Sasa kwa sababu washaruhusu hii, basi sasa waingie kwenye competition za nini, za registration, za usajili, ili waweze kumbakisha nani? Kumbakisha Kibu, kwa sababu Kibu ni mchezaji muhimu ndani ya Simba, na kumpata mchezaji design ya Kibu ni ngumu, kwa sababu Kibu ni mchezaji ambaye sawa ilipotoka na sasa hivi ilipo nchi yetu sasa hivi inashindana na nchi za Kiarabu, kwa nchi za Kiarabu zimeshindwa kuingiza timu mbili robo finali, lakini sisi tumefanya nini? Tumeingia. Viongozi wetu wanatakiwa wakae kwenye uhalisia wa mpira, kwenye haki mpe mtu haki yake. Umeelewa? Na hata kwenye chama chetu cha mpira wanatakiwa hivi vitu wakiviona wavikemee, kwa sababu chini ya utawala wa Wallace Karia tushafanya mambo mengi. Nchi ishaenda AFCON mara mbili, nchi ishapeleka hizi makundi timu mbili klabu bingwa kwa mara ya kwanza, tukaenda robo finali kwa mara ya kwanza. Sawa, tukawa ndio nchi pekee tulopeleka timu mbili ndani ya nini? Robo finali, ambayo hichi kitendo kimeshindwa kufanya nini na timu za ukanda wa unafu. Yaani Morocco, Egypt, Tunisia, Algeria, wote wameshindwa.
Bwana mtazamaji, tupo na GB 64, shabiki maarufu wa klabu ya Simba Sports Club. Bwana, nyuma kuna bango kubwa la Simba. Bwana Jimmy, nataka kuzungumza na wewe lakini waangalie watazamaji ndo ambao wenye jambo lao. Bwana GB, mambo ni mengi, muda ni mchache. Simba Sports Club ushindi wana Ahmed Ally pale akaamua kuzungumzia vijana wamepiga kazi sana dhidi ya Mtibwa Sugar.
Kwanza nashukuru na wasalimia mashabiki zangu, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba na viongozi wa Simba vile vile na Watanzania wote kwa ujumla. Hatuna budi kufurahi kwa sababu furaha yetu sisi ni kuiona Simba inafanya vizuri. Umeelewa eh? Ingawa sio kwamba ndio kipengele ambacho kinaweza kutulizisha kwamba tayari sawa labda timu yetu tayari ishakuwa nini, ishakuwa bora. Yaani msimamo uko pale pale. Lazima viongozi wetu wajitathmini ili mwakani watutengenezee timu iliyokuwa nini, iliyokuwa bora, kwa sababu malengo yetu sisi sio ligi sana, umeelewa? Malengo yetu kimataifa, kwamba wakati tunakwenda kimataifa tunaenda kufanya nini na tuna misimu mingapi mpaka sasa hivi tunaaso, sawa, kutafuta target yetu, yani kufikia target yetu ya kimataifa, yani kutoka robo finali kwenda nini, kwenda nusu, yani ndio lengo letu kubwa kwa sasa. Kwa hiyo moja kwa moja kwa ushindi wa jana mimi ninawapongeza sawa wachezaji wamejituma, ingawa wachezaji wengi wanakosekana kwenye kikosi, lakini wale ambao walikuwa wapati nafasi kwa sasa wanapata nafasi, wanaonyesha kwamba jinsi gani na wao wanaweza kuipambania timu. Wamepambana. Simba jana imetoka kwa matokeo ya 2-2 bila. Big up kwa Fred Michael, big up kwa Karabaka ambao ndio walifanya shughuli kubwa, ingawa shughuli imefanywa na wachezaji wote, lakini wao ndio waliotutengenezea namba ya magoli mawili na kufanikisha kupata pointi 3. Na hongera kwa mabeki vile vile na golikipa wetu, yani such timu nzima imeweza kudefend kwa wakati, imezuia kwa wakati na tukapata matokeo.
Bwana GB, Ahmed Ally karudi tena na kuwaambia, kuaminisha watu kwamba Simba hii bila Chama, bila Kibu Denis inawezekana.
Mimi ndio maana huwa sipendagi sana yani kuongeaongea sana pindi tutakapopata matokeo katika hali tuliokuwa nayo. Hali tuliokuwa nayo bado ni such, bado ni ngumu. Umeelewa? Bado ni ngumu kwa sababu kuna wachezaji wengi mpaka sasa hivi hawapo, na kuna tetesi zingine wanataka kufanya nini? Wanataka kuondoka, wanataka kufanya nini? Wasisaini mikataba ili mwakani watafute malisho mengine, yani wakatafute changamoto nyingine. Lakini kwa sasa sio maneno mazuri, sawa, aliyoyatumia, umeelewa bwana, kwa sababu bado umeelewa bwana, uwezo ukasema kwamba no Chama no nini, sawa, no Chama no nini no problem, lakini mwisho wa siku unaangalia na aina ya mechi uliocheza. Ni mechi aina gani? Ingekuwa wamecheza vile na mechi kama na national, mechi ya kimataifa labda na timu kubwa, ungesema kweli hapa no fulani no fulani no problem. Lakini kwa ligi ya ndani tunafahamiana kwa sababu wale wachezaji wenyewe wametoka kwenye timu hizi hizi, wametoka toka Mtibwa humo humo. Kwa mfano Ladack Chasambi ametokea Mtibwa, wachezaji wengi wanatoka ligi zetu hizi, timu zetu hizi hizi katika ligi yetu ya ndani. Kwa hiyo huwezi ukakompea na Simba ile tunayoitaka. Simba ina hadhi kubwa. Simba ni timu namba 5 mpaka namba 7 barani Afrika kwa sasa. Simba inaenda kucheza mashindano makubwa ya African Football League. Simba inaenda kucheza klabu bingwa. Simba inaweza ikacheza nini? Shirikisho. Kwa hiyo kwa aina ya wachezaji, Hawapaswi kupewa sifa ya moja kwa moja kwamba tayari eti ndio kwamba tujisahau, tunyamaze kimya, tushindwe kuukosoa uongozi sawa kwa haya yanayoendelea, eti kwamba tayari wale wachezaji waliokuwepo tayari wana kitu fulani wanaweza wakatupa kwenye mashindano ya kimataifa. Wale ni wachezaji wanaojitafuta, sawa, ili kuelekea kufanya jambo fulani katika mashindano ya nini ya kimataifa. Lakini kwa ligi ya ndani unaweza ukawatumia ukapata matokeo, kwa sababu ligi ya ndani mpira wetu ni kivyetu vyetu, tunajua na wenyewe ndani.
Bwana GB, Chama ni kama vile rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said juzi bwana alizungumza akasema usajili ambao anakwenda kufanya kutoa upande wa pili, waenda kuweka picha ya huyo mchezaji kwa maana jengo la Simba la Msimbazi pale upande wa pili itawekwa ile picha ya huyo mchezaji kwa miezi 6. Anataka afanye kufuru. Umejiandaa kisaikolojia?
Yanga hakuna mwaka ambao hawajamsajili nani Chama. Kila mwaka wanamsajili Chama. Misimu yote Chama yuko Tanzania. Huwa mwanzo wa mwisho wa msimu kuelekea mwanzo wa msimu huwa Yanga wanamsajili kila mwaka. Mara unasikia yuko Msoga, Mwakalebela alishawahi kutaka kufungiwa akaomba msamaha kwa ajili ya kumtangaza Chama kwamba ni mchezaji ambaye washamalizana naye. Kwa hiyo Chama hamna mwaka, hadi msimu wa mwaka jana Chama walimtangaza dirisha dogo ili hapa walimtangaza vile vile. Lakini mwisho wa siku ligi ikianza anakuja wanamleta kwa mkopo nini Simba. Kwa mimi sipigi, yani si babaiki na kelele za nini za wanayanga. Mimi najua sawa kwamba Chama anaipenda Simba na anajua kwamba Simba imemtoa wapi. Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja hawezi, labda Simba tumwache kama tulivyomwacha Mkude vile, tulivyomwacha Okla Maji, kwa ndo anaweza kuchukua. Yaani Yanga mimi namfananisha na Mla Makombo. Mla mizoga yani kama kunguru vile. Mpaka Simba ale ashibe adondoshe ndio Yanga huwa anachukua nafanya nini? Anakitumia. Lakini kwa kusema kwamba compete na Simba katika kumsajili nani Chama, hicho kitu mimi hakipo.
Kwa hiyo uamini kama Chama anaweza akaibukia upande wa pili?
Hiyo mimi siamini. Kila mwaka wanasema mpaka nione, kwa sababu mimi ni mfia timu. Na principles za mfia timu aamini mpaka aone, na hata akiamini akiona anafanya nini? Anabisha. Hizo ndo kanuni za mfia timu.
Kwa hiyo hata ukiona amesajiliwa bado utabisha.
Yaani bado nitabisha tu, umeelewa eh? Lakini siwezi nikakataa sana au nikakubali sana kulingana na uongozi wetu sasa hivi ulivyo, kwa sababu uongozi wa sasa hivi tofauti na uongozi za nini za nyuma. Inawezekana kikaja kafanya nini kikatokea, lakini mimi siamini mpaka nione, na nikiamini, nikiona nitafanya nini, nitaendelea kubisha tu.
Utaendelea kubisha.
Chama bado ni mali ya Simba.
Bwana Chama, Ahmed Ally amesema kwamba Kibu Denis wapo kwenye mazungumzo ambayo huenda akachukua muda kwa sababu Kibu Denis ashiki simu, apokei simu. Ni kama kuna mazingira ambayo tayari shajitengenezea. Unafikiri ni wakati sahihi kuondoka Simba na kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine?
Kwa mchezaji huwezi ukamlaumu, kwa sababu mchezaji ni mtu anayeangalia maslahi, yale ni maisha yake, na mpira ni ajira ya muda mfupi. Kwa hiyo lazima inapofikia kipindi cha kutaka mkataba mpya, basi lazima angalie anapata usajili uliokuwa bora, apate signing fee kubwa, na vile vile apate mshahara unaomtosheleza na mahitaji yake mengine yote, kwa sababu ile ndo kazi yake, na hii kazi huwa mara nyingi ni ya muda mfupi, si umeelewa? Kwa hiyo uwezo ukafanya nini, ukambisha Kibu, sawa eh? Ile ni haki yake na anaweza akaamua chochote. Na hii ni uzembe wa uongozi wetu tunasema, na ndio maana siku zote sisi hawa mashabiki ambao wanatetea uongozi wanatakiwa wajifunze kupitia hapa, kwa sababu mchezaji kama Kibu ana umri mdogo, uwezo ukamwacha mpaka mkataba wake unafikia nini? Unafikia mwisho. Kwa hiyo hii moja kwa moja inaonyesha kabisa kwamba kuna uzembe fulani ambao umefanya nini? Umefanyika. Yaani mchezaji kama Kibu tumeona mwaka jana ameisaidia Simba na mwaka huu ameisaidia Simba. Yaani Kibu, watu wengi usiangalie namba, angalia shughuli anayofanya Kibu. Unajua kila mchezaji ana kazi yake uwanjani. Anaweza asiwe na namba kubwa magoli, lakini angalia kwenye mechi kubwa Kibu anakupa nini, na hata kwenye hizo mechi ndogo Kibu anatoa mchango gani mpaka wengine wanapata nafasi wanafanya nini, wanafunga. Uwepo wa Kibu uwanjani huwa mara nyingi unavuruga plani sawa za timu husika. Yaani kwa mfano chukulia kama ile mechi ya Yanga, sawa, mpaka Kibu hajatoka ilikuwa ni 1-1. Anatoka Kibu mechi inasoma 1-1. Maendeleo bwana, Kibu alisawazisha goli na uwepo wake uwanjani ukawa unasababisha Yanga waharibu plani yao ya kuanzisha mashambulizi kuanzia wapi? Kuanzia nyuma. Lakini mwisho wa siku Kibu anaenda kuumizwa na Diarra, Diarra anafanya hivi. Yaani nimetumia akili.
Kwa hiyo Kibu anatoka tu, ndo balaa lilipoanzia pale pale. Simba anaenda anafungwa goli 4 za ziada na timu ya Yanga, lakini baada ya Kibu kutoka, kwa sababu plani sasa ya Yanga ikarudi katika original shape, mashambulizi yakawa yanaanzia nyuma, wanakwenda wanavyotaka, mabeki wote wanafanya wanapanda, mafullbacks wake wanapanda, ndio balaa lilipoanza kwa Simba na tunafungwa goli 4. Lakini Kibu ana umuhimu mkubwa sana Simba. Viongozi wa Simba kwa hapa tunasema kabisa wamefanya nini? Wametukosea. Na kama wana uwezo wa kumbakisha basi wameamua kuingia kwenye competition, kwa sababu mchezaji anapokuwa una mkataba naye kabla ya kufikia miezi 6, yani miezi 8, 10 au mwaka mzima, wewe una uwezo wa kumbakisha kwa kutumia gharama ndogo, yani kumuongeza, kuextend ule contract yake. Sijui umeelewa? Unaweza ukatumia gharama ndogo, lakini unapomwacha anapofika kwenye miezi 6 pale, sawa, pale anakuwa yuko huru wa kuongea na mtu yoyote, na maana pale unaruhusu timu yako iingie katika competition sasa ya kiushindani, kwa sababu tayari amesharuhusiwa afanye nini, mazungumzo na timu nyingine. Kwa hiyo ofa pale zinakuwa nyingi, umeelewa, ofa zinakuwa nyingi, kwa hiyo ana uwezo wa kufanya lolote. Sasa kwa sababu washaruhusu hii, basi sasa waingie kwenye competition za nini, za registration, za usajili, ili waweze kumbakisha nani, kumbakisha Kibu, kwa sababu Kibu ni mchezaji muhimu ndani ya Simba, na kumpata mchezaji design ya Kibu ni ngumu, kwa sababu Kibu ni mchezaji ambaye anaweza akakuofa kitu ambacho kinalingana na wachezaji wa nje. Kwa hiyo unapokuwa na mchezaji kama Kibu, ina maana unakuwa umepunguza gharama za kusajili mchezaji wa nje. Kwanza hata wachezaji wa nje, kumpata mchezaji anayetoa energy, anayemwaga jasho, anayejituma, design ya Kibu inakuwa ni very very difficult. Kwa hiyo kumkosa Kibu maana yake itabidi yani kwa hapa ndani kumtafuta mchezaji anayefanana na Kibu ni ngumu sana, lazima utoke nje. Kwa hiyo tayari katika wachezaji 12 utapunguza mchezaji mmoja, lakini ungekuwepo naye ina maana idadi ya wachezaji wako 12 ingekuwa ile ile. Ni the same like Chabalala. Simba walifanya uzembe huu wakati Chabalala anamaliza mkataba, uongozi huu mkataba walimwacha Chabalala mpaka miezi ikabakia mitatu. Chabalala akawa tayari Yanga wanamvuta, Azam wanamvuta, vilabu vya aina mbalimbali wanamvuta. Matokeo yake ikatumika nguvu kubwa katika kwenda kumsajili nini? Kumsajili Chabalala. Lakini wao mara nyingi huwa hawathamini vya kwetu, huwa wanathamini vya nje. Wachezaji wa nje huwa haraka sana wanaongezea nini? Wanaongezea mikataba. Kwa mfano kama Chama mwaka jana alibakisha mwaka mmoja, lakini aligoma kwenda wapi?
Kuongezea.
Kwenda pre-season. Akahitaji aongezwe mkataba tena na aboreshewe tena nini maslahi yake. Lakini viongozi wa Simba wakaja wakamsikiliza wakafanya hivyo, Chama akaendelea kufanya nini, kuextend mkataba wake. Lakini mwisho wa siku kwa wachezaji wetu wa ndani wanakuwa kama wanadharau fulani. Sasa siku zote viongozi bora, sawa, ili upate timu bora lazima uwe na wachezaji bora, utawala bora, benchi la ufundi bora pamoja na nini? Umeelewa eh? Lakini sasa unapoacha mpaka mchezaji anafikia mkataba wake unafikia miezi miwili au anamalizia msimu, hapa tayari wewe mwenyewe ushajiingiza kwenye competition kushindana na vilabu vingine. Kwa hiyo gharama itakayotumika sasa ni kubwa. Kwa matokeo yake tunaitia gharama timu, wakati hichi kipindi kile amebakisha miezi 8 9, sawa, walikuwa wana uwezo wa kufanya nini? Wana uwezo wa kukaa naye na kufanya naye nini? Maongezi.
Maongezi. Bwana GB, siasa za mpira za Tanzania zinakupa ghadhabu kiasi gani, au siasa za mpira Tanzania zinakufanya wewe ufurahie kwa kiwango gani? Zinapendezesha ama zinachukiza?
Siasa za mpira, mpira unahitaji siasa, lakini siasa isizidi sana. Mimi siasa zinanichukiza. Mimi napenda sana sayansi ya mpira.
Sayansi ya mpira.
Watu wakae kwenye sayansi ya nini ya mpira, kwa sababu kutokana na hadhi ya nini ya nchi yetu sasa hivi, mpira wa nchi yetu, yani kila muda unavyozidi kwenda mpira unafanya nini? Unakuwa. Sasa tusitake kuleta ujanja ujanja. Angalia ligi yetu ilipotoka na sasa ilipo. Angalia vilabu vyetu vilipotoka na sasa hivi ilipo. Angalia nchi, sawa, ilipotoka na sasa hivi ilipo. Nchi yetu sasa hivi inashindana na nchi za Kiarabu, kwamba nchi za Kiarabu zimeshindwa kuingiza timu mbili robo finali, lakini sisi tumefanya nini? Tumeingiza. Kuna baadhi ya nchi East Africa and Central wameshindwa kwenda kwenye AFCON, lakini nchi yetu Tanzania imefanya nini? Imekwenda. Sawa, tushaenda mara mbili sasa hivi. Msimu ule tulienda pamoja na Uganda. Sawa, mashindano yalifanyikia wapi? Yalifanyikia nadhani something like Morocco. Sawa, ilikuwa Misri. Lakini msimu huu tunaenda tena, tumeenda tena msimu mwaka jana tumeenda tena nini? Msimu huu tumeenda tena AFCON ambapo mashindano yamefanya nini? Velkosi, lakini Uganda wameshindwa, Kenya wamefanya nini? Wameshindwa. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa mpira wetu unafanya nini? Una glow up. Sasa tusije tukafanya nini? Tukaushusha, tunatakiwa mpira wetu tufanye nini? Tuupandishe. Kwa hiyo mimi siasa za mpira zinakuwa zinaniumiza sana, especially kwa viongozi wetu. Yaani viongozi wetu wanatakiwa wakae kwenye uhalisia wa mpira. Kwenye haki mpe mtu haki yake.
Umeelewa? Na hata kwenye chama chetu cha mpira wanatakiwa hivi vitu wakiviona wavikemee, kwa sababu chini ya utawala wa Wallace Karia tushafanya mambo mengi. Nchi ishaenda AFCON mara mbili, nchi ishapeleka hizi makundi timu mbili klabu bingwa kwa mara ya kwanza, tukaenda robo finali kwa mara ya kwanza. Sawa, tukawa ndio nchi pekee tulopeleka timu mbili ndani ya nini? Robo finali, ambayo hichi kitendo kimeshindwa kufanya nini na timu za ukanda wa unafu. Yaani Morocco, Egypt, Tunisia, Algeria wote wameshindwa, lakini sisi tumeweza kufanya nini? Kufanya hivyo. Kwa hiyo tuipe heshima ligi yetu, imetoka nafasi za juu huko imekuja mpaka nafasi ya ngapi? Ya tano. Kwa hiyo ligi yetu sasa hivi ni nini? Ni bora. Na tumepewa vile vile 2027 tumepewa tukaandae nini? AFCON. Sasa tukikaa kwenye siasa za mpira inakuja inaweza kafanya nini? Ikatutia dosari na ikatutia doa. Kwa hiyo mimi nachoomba tukae kwenye uhalisia wa mpira, tuondokane na hizi siasa za nini? Za mpira, kwa sababu siasa za mpira ndizo zinazoharibu nini? Zinazoharibu mpira wetu.
Wewe tumalize na mambo mawili. Jambo la kwanza kwa swali.
Bwana GB, tumeona ripoti ile ya masaa 72 imetolewa na kitu ambacho kimekuwa kikijadiliwa sana ni kufutwa kwa kadi nyekundu ya Lameck Lawi. Watu wakasema kwa nini kadi nyekundu zinafutwa kwa upande wa timu moja inanufaika timu moja? Wewe kwa upande wako GB 64 unaweza kusema nini?
Hii almost ni kadi ya pili. Nadhani na Prison vile vile kadi ilifutwa, si ndio eh? Yaani huwa mara nyingi mchezo unapokuwa mgumu, sawa, kwa timu fulani. Mimi ndio maana nikasemaje? Kuna vitu vingi sana ndio hizi siasa za mpira tunazozungumza. Kwa mfano, mimi sijawahi kuona nchi yoyote, sawa, timu moja inaenda inafanya nini? Inadhamini vilabu zaidi ya viwili. Sijawahi kuona. Hii ni siasa ya mpira.
Timu ama kampuni?
Yaani kampuni moja inadhamini yani timu zaidi ya mbili. Sijawahi kuona.
Azam TV.
Alafu mdhamini huyo huyo anamiliki timu. Umeelewa?
Azam TV Azam TV sana miliki Azam TV, anamiliki Azam FC.
Ni mfadhili wa timu. Azam ile hapana, Azam anamiliki timu lakini kiko kitengo tofauti. Hii ni Azam Media. Umeelewa? Yeye amedhamini ligi nzima, ina maana wote tuko mule ndani. Wote sisi ni watoto wake. Yaani labda Azam
Na yeye pia ana timu.
ana timu lakini ni sawa sawa na South Africa.
Na anadhamini ligi.
South Africa kuna SuperSport, si ndio eh? Lakini tunachokiangalia huyu amedhamini ligi nzima wote, na maana tunanufaika naye. Umeelewa? Pamoja na timu yake lakini wote tunanufaika naye. Si umeelewa? Lakini unapomzungumza mtu kama GSM, ana vikampuni vidogo vidogo vingi. Umeona kila kikampuni kimedhamini timu hiyo, takriban timu tano sasa hivi zinadhaminiwa na nini? Na GSM. Alafu at the same time ana timu yake ambayo anaifanya anaifadhili kabisa, ambao ndo timu yake pendwa ambao ni Young Africans, na baadhi ya nini ya viongozi wake tayari wako nini ni wanachama kule. Kwa hiyo lazima kutakuwa na common interest kutoka kwenye hizi timu ndogo hizi kuelekea kwenye timu kubwa ambao ni Young Africans. Alafu ukija siasa nyingine ya mpira, angalia vitu kama hivi, kadi zinavyofutwa. Mechi na Prison umeiona ile. Wameona mechi imekuwa ngumu, mchezaji wa Prison akapigwa umeme. Sawa eh? Ilikuwa ni penati, akapigwa umeme, lakini mwisho wa siku baadaye akaonekana kwamba amefanya nini? Amejiangusha. Akapigwa umeme ili mradi ile penati wasipewe Prison, Yanga akapata matokeo. Lakini kesho yake tunasikia kadi imefanya nini? Imefutwa. Na mchezo wa Coast, Lawi naye vile vile katolewa, maskini ya Mungu. Yanga akafanya nini? Akapata nafuu, maana yule ndo alikuwa amemdhibiti Aziz Ki na amewadhibiti nini? Wachezaji wa Yanga kule nyuma. Ndo alikuwa kinara kwa siku ile, ndo alikuwa man of the match wa Coast. Akatolewa akapewa nyekundu, Yanga anakuja anapata, mechi ilikuwa bila bila. Yanga anapata matokeo, baada ya siku mbili tunasikia kadi tena imefanya nini? Imefutwa. Kwa moja kwa moja kama kadi imefutwa, maana yake hawa wachezaji walikuwa hawana makosa. Si umeelewa? Lakini mwisho wa siku inakuwa inawafavor nini? Inawafavor Young Africans. Na hichi kilitaka kutokea hata kwenye ligi. Alitaka kuichukua na ligi yenyewe. Yaani nani strongness ya Babla. Babla baada ya kushtuka ndo akabidi afanye nini? Akapigania ile swala, akapiga kelele, mabango akatolewa na hatimaye ule udhamini ukafa. Lakini sasa hivi yote tungekuwa chini ya GSM kama mdhamini mwenza. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinaleta siasa katika mpira wetu. Sasa haviendani na viashiria vya kukua kwa nini kwa mpira wetu. Yaani watu wakivisikia vinakuwa vinatia nini? Vinatia aibu. Tunaonekana hatuna.
GB, wewe ni muumini wa Juma Mgunda katika boli linalotembea.
Mimi nampenda sana Juma Mgunda na ndio mtu wa kwanza sawa kuongea kwamba Juma Mgunda anatakiwa akabidhiwe timu. Yaani officially kabisa awe Ni mwalimu wa Simba, sio hapa tu awe anatumika kwenye kushikilia shikilia. Apewe mkataba kama ni miaka miwili, kama ni mitatu, umeelewa eh? Ili Juma Mgunda aweze kuifundisha Simba. Imefikia wakati sasa Simba turudi katika historia zetu za nyuma, kwa sababu ukifuata historia za nyuma, Simba haijawahi kufanya vizuri ikiwa na walimu wazungu. Walimu wazungu wa wengi tumeishia robo, lakini walimu wetu walimu wetu wazawa. Sawa, unapomzungumzia Kibadeni 1993 alipeleka Simba mpaka fainali kombe la nini la shirikisho ambalo lilikuwa linaitwa nini Abiola Cup, CAF Abiola Cup. Sio, umeelewa? Alikuwa ni mzawa. Ukienda mwaka 1974 tumeenda kucheza nusu fainali hii klabu bingwa tunayohangaika sasa hivi kutoka robo kwenda nusu, ambao hao wazungu wameshindwa. Ni mzawa, alikuwa anafundisha timu ya Tumbaku, lakini baadaye akapewa Simba akaenda nao akaipeleka mpaka nini? Mpaka nusu fainali, ambao mechi ya kwanza tulicheza na Lilane, sawa, Lilane FC. Umeelewa? Tulicheza na Lilane FC, sawa, tukawafunga nyumbani kwao, tukawafunga 3-1, tukaja hapa nyumbani tukawafunga nini? Tukawafunga 2-1. Magoli yale yalifungwa na Sadi Ali, sawa, yalifungwa na Abdalla Kibadeni, yalifungwa vile vile na nani? Na Sambode, kama Sambode ali nani sijui, umeelewa eh? Alafu tukaja mechi ya pili marudiano hapa tukawafunga 2-1. Goli lilifungwa na Kibadeni, sawa eh? Lilifungwa tena na nani? Na Abasi Ali. Tukatoka raundi ya pili tukaenda kucheza na nani? Tukaenda kucheza na Zambia Army. Umeelewa eh? Tukacheza na Zambia Army tukacheza na Accra. Sawa, Accra Oka ya nini ya Ghana. Sawa eh? Kule kwao tukawafunga 1-0, 2 na 1-0, na hapa tukaja tukawafunga nini? 1-0. Mechi iliyofuata ya robo finali kuelekea nusu finali tukacheza nani? Na Zambia Army, ambao mechi ya kule kwao tukawafunga nini? Tukawafunga 2-1, tukaja hapa tukawafunga nini? 1-0. Kwa hiyo ndo tukaingia nusu finali, tukaenda kukutana na Melal Al Kubla, tukaja tukafanya nini? Tukatolewa nusu finali. Lakini kocha alikuwa ni nani? Alikuwa ni mtu wa wapi? Alikuwa ni mtu wa Kigoma, Samuha, ambaye alikuwa anafanya kazi Morogoro katika kiwanda cha tumbaku na alikuwa ni mwalimu wa timu ya nini? Ya tumbaku. Kwa hiyo ndio historia ya nini? Ya Simba.
Kocha wazao.
2003 tumemtoa nani? Tumemtoa Zamalek, tena Zamalek ya moto ambayo ilikuwa